Yesu alisema, endeni ulimwenguni mote mkafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Injili ni wokovu, Injili ni ushindi, Injili ni uwezo, itangaziwe.
Amen. Injili juu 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 sana, injili mbele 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 sana, iende mbele, maana injili inaokoa, maana injili inaponya, maana injili inabariki, maana injili inainua, injili inaheshimisha, injili inabadilisha. Iende mbele. Neno la Bwana katika kitabu cha Warumi sura 1 mstari wa 16, neno la Bwana linasema, na sitaionea haya hiyo injili, sitaionea haya injili, maana ni uwezo unaonipa nguvu. Uwezo, injili ina uwezo wa kunipa nguvu. Injili ina ndugu zangu, tusionee haya injili, maana inahitajika kwa watu wowote, mahali popote, kwa mtu yeyote, kwa jambo lolote. Injili inahitajika, maana ni uwezo wa Mungu. Tutaendelea kuhusu injili. Ya lazima tutangaze injili kwa nguvu, kwa ngazi ya ajabu sana, kwa shindo kubwa sana, maana time is up. Muda umetimia wa kutangaza injili kwa mataifa, wa kutangaza injili kwa mataifa yote, wajue uwezo wa injili. Bwana Yesu akasema, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ni agizo ambalo Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi alitupatia, na ndio wakati huu, wakati wa kutangaza habari njema ambayo ni injili. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kwa wasionijua, ni mjakazi wa Bwana mwinjilisti Mireille Mitamba Kiombo Nyamangioku.
Injili ni wokovu, Injili ni ushindi, Injili ni uwezo.